Kwa majina naitwa Rafael Simon Ndelwa, ni mkurugenzi wa Rafael Group Limited, ni mwekezaji katika jiji hili la Mbeya. Tupo tuna kiwanda cha kuchakata nafaka ambazo tunachakata mpunga, mahindi na alizeti. Lakini ni mshukuru mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na mbunge wa Mbeya mjini na msafara mzima ulioongozana na mkuu wa mkoa katika siku ya leo, hasa kwa kuja kututembelea na kuona tunafanya nini katika kampuni yetu. Kimsingi sisi kwetu imekuwa ni faraja na tumefarijika kwa ajili ya hili, lakini tunaamini tutaendelea kuwa pamoja. Lakini mahitaji yetu tumefikisha kwenye Benki ya Kilimo ambayo tumeeleza mahitaji yetu ni nini. Mahitaji yetu ilikuwa ni namna ya kuweza kuinua msingi kidogo, lakini na namna tunavyoweza kushirikiana na kuweza kuinua kiujumla kilimo. Kwa hiyo tumeweza kupeleka proposal yetu kwenye Benki ya Kilimo na sasa hivi tuko kwenye hatua za mwisho kuhakikisha Benki ya Kilimo inatoa mkopo kuweza kuwaelekea wakulima, lakini na kuelekea kampuni. Benki ya Kilimo imeweza kutuwezesha mpaka sasa hivi tumeweza kununua dryer ambayo inaonekana iko nyuma yangu hapa, lakini tumeweza kununua kalasota mashine na pia tunakwenda kupata mkopo kwa ajili ya uwekezaji wa magodauni ambayo yatakwenda kuwa tiba kwa ajili ya mizigo ambayo iko nje. Sasa hivi ikitokea mvua kuna hatari kubwa sana ya mizigo hii kuloa, lakini tuko kwenye makubaliano na Benki ya Kilimo na wameshatukubalia sasa hivi kuhakikisha wanatupa fedha, tunajenga magodauni ambayo ardhi ziko tayari na tumeshapata baadhi ya vibali ambavyo vinaturuhusu kujenga. Kwa hiyo tunasubiri tu watu wa Benki ya Kilimo watuwezeshe fedha tuweze kuanza kufanya ujenzi.
Nichukue fursa hii kukaribisha sana mkuu wa mkoa katika hii ziara yako ya hapa Mbeya mjini, na tunashukuru katika sehemu mojawapo uliochagua kutembelea ni hii ya uwekezaji, na mwekezaji mwenyewe ndo huyu hapa Raphael Ndelwa ambaye ni mwekezaji wa Raphael Group Limited. Na nichukue fursa hii kumshukuru sana kwa sababu uwekezaji huu umetusaidia sana Mbeya, lakini na mikoa ya jirani, kwa sababu amewekeza pakubwa sana kwa kweli. Kama tulivyoona hizo mashine anaendelea kuboresha. Alianzia chini sana, mashine moja sijui kilo ngapi, lakini sasa tunaona na tani na matani yote anaweza kuwekwa katika mazingira mazuri. Sasa ametoa msaada wake niseme kwenye eneo la ajira. Kama alivyosema yeye ni kweli ni darasa la 7, lakini ameweza kutoa ajira kwa wasomi kabisa, wako hapa watu wenye degree za aina mbalimbali kama 40 hivi, lakini pia anao vibarua zaidi ya 200 ambao wanafanya kazi hapa. Kwa hiyo sisi Mbeya mjini tumefaidika sana na huu uwekezaji mkubwa, na pia kupata nafaka ambazo ni za uhakika. Kwa hiyo tunapata kutoka kwenye mikoa ya jirani, lakini hata hapa. Na mimi nimshukuru kwa sababu anaendelea kwa juhudi binafsi, na leo tumefurahi serikali umekuja hapa. Kwa juhudi binafsi anaendelea kutafuta masoko sehemu mbalimbali ambapo bidhaa anazoziuza sio tu za kampuni yake, lakini pia wakulima wadogo wadogo na wafanyabiashara wadogo wadogo. Kama tulivyotembelea Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umeweza kuona namna ambavyo wawekezaji wadogo wadogo wako pia kwenye eneo hili la Raphael Group Limited. Anafanya hivyo ili kuwasaidia hawa wasione wanalazimika kufanya kazi na kiwanda. Amewawekea eneo, kama wanataka kufanya kazi na kiwanda wanaweza, lakini kama wakitaka kufanya pia peke yao kawawekea eneo hicho kiwanda kidogo ili waweze kutoa hiyo huduma. Sasa mara nyingi Raphael Group Limited inajulikana kwa bidhaa ya mchele mzuri, lakini hajawekeza tu kwenye mchele, kuna maharage, kuna unga, kuna karanga, nafaka zote kwa kimsingi yeye anazo, na pia ana kiwanda cha mafuta hapa ambacho nacho kinawasaidia wawekezaji wadogo wadogo, wakulima wote. Kwa kweli huu ni uwekezaji mkubwa sana, na mimi nichukue fursa hii pamoja na shukrani hizo kwamba umewekeza hapa Mbeya mjini, ungeweza kwenda kuwekeza sehemu nyingine, lakini nikupongeze kwa hatua mbalimbali unazozichukua na bidii unayoendelea kuchukua. Huko nyuma tulikuwa tukija hapa tunakuta mpunga umeanikwa, kwa hiyo inabidi tupite juu yake, pamoja na kwamba si afya sana, lakini nikupongeze kwamba hapa tumefika na mkuu wa mkoa, tumeona mashine hiyo inafungwa kwa ajili ya kukausha, kwa maana ya kwamba kiwanda pia kinakuwa kutoka kuwa kiwanda kidogo kimeshakuwa kiwanda cha kati na sasa kinaendelea kuwa Kinaelekea kuwa kiwanda kikubwa, kwa maana ya kwamba sio kukausha nafaka hakutakuwa tu wakati wa jua, kutegemea jua, lakini utaweza kuendelea kufanya hizi shughuli hata kipindi ambacho si cha jua, na huo ni uwekezaji mkubwa. Mimi ninawapongeza sana, na pia kwa niaba ya mwekezaji, kwa sababu mkuu wa mkoa uko hapa, tuishukuru sana Benki ya Kilimo kwa msaada wanaotoa na kwa mikopo ya haraka wanayoweza kuwawezesha wawekezaji kama huyu, kwa sababu pengine benki hiyo wangekuwa wanarefusha sana michakato, ingekuwa mtihani kwake kufikia ndoto, na kipindi hiki ni cha mavuno. Kwa hiyo huu mzigo ulioona hapa ni kidogo sana, bado wakulima wanaendelea kuleta na yeye mwenyewe bado anaendelea kuwekeza. Niwaombe waendelee kuwa wazi hivyo kwa mawazo mbalimbali ambayo wanapelekewa na wawekezaji ambao wako kabisa huku chini, ambako si tu wanajihudumia wao na familia zao, lakini wanahudumia familia za kimaskini kule chini. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tupelekee salamu hizo kwa Benki ya Kilimo na waendelee kutusikiliza sisi tulioko huku chini kama walivyofanya kwa Raphael Group Limited.
Nashukuru leo nimekuja hapa kutembelea kwenye hichi kiwanda cha Raphael Group ambacho kwa namna moja au nyingine nimeona kimekuwa ni kiwanda cha mfano, kwa sababu ukiangalia uwekezaji uliowekwa hapa ni uwekezaji wenye tija, sio uwekezaji tu, uwekezaji wenye tija. Kwa nini tunasema wenye tija? Kwa sababu wako wakulima wadogo wadogo wanaleta, wametengewa eneo lao kabisa ambalo linawasaidia kuweza kukoboa na kuweza kumuuzia mtu anayemtaka wao. Hiyo ni jambo ambalo mimi nakupongeza sana ndugu yetu Ndewa. Lakini jambo lingine ni kwamba kwa kufunga mitambo mpya, mitambo hii mpya imepelekea kwamba hata mzunguko pia ule wa kusafirisha mizigo pia umeongezeka. Na mwekezaji wetu hapa nimeona amezungumzia swala la kwamba baada ya kufanya kikao Mama Samia Suluhu Hassan kule Kenya na wafanyabiashara, sasa hivi ameanza kupokea wafanyabiashara wa kutoka Kenya. Kama mnavyoona hiyo gari unavyoiona hiyo inakwenda Kenya kupeleka mchele. Maana yake ni kwamba hali ya masoko imeimarisha baada ya kikao cha Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambacho alikifanya kule Nairobi, Kenya. Sambamba na hilo ni kwamba sisi kama viongozi wa serikali tunaungana na benki ya TADB kuhakikisha kwamba huyu mwekezaji hapa apewe hizi fedha alizoomba ili tuweze kujenga godown kubwa ambalo linaweza likasaidia kuhifadhi haya mazao hapa nje. Na kama mnavyofahamu mkoa wa Mbeya mvua ni nyingi sana. Na sasa hivi tunakwenda mwezi wa 8. Zinaweza katokea mvua za vuli zikapelekea changamoto kubwa ya kuloa mizigo ya wakulima na wafanyabiashara katika kiwanda hiki cha Raphael Group. Kwa hiyo niwaombe wenzetu wa TADB waharakishe mkopo huo chini ya mkurugenzi mkuu ndugu yetu Jafet Justin, ambaye sisi kama mkoa wa Mbeya tunamtambua kwa sababu amekuwa mtu ambaye amewezesha viwanda vidogo vidogo na amewezesha wakulima hasa kule Mbarali. Wamepeleka mapawatira, wamepeleka matrekta, amekopesha sana. Sasa kwa dhamira hiyo hiyo njema alionayo, tunaomba tuungane naye kwenye hili ambalo ni la dharura. Tupate mkopo huo kwa ajili ya huyu mwekezaji ili mazao haya yasiendelee kuloa na mvua hapa, ambao wakati wowote kwa kweli Mbeya kunakuwa na mvua nyingi sana. Lakini sambamba na hilo nikupongeze wewe mwenyewe Raphael Group kwa maana ya kwamba mmenunua mitambo mizuri sana. Tumeona kuna dryer hapa ambayo inaendelea kutengenezwa, inaendelea kuunganishwa ili iweze kufanya kazi. Lakini pia mitambo mipya pia pale ya kugrade, lakini pia ya kuchambua mpaka mchele wa kimataifa ambao unahitajika ndani ya nchi na nje ya nchi, ambao una uwezo wa kupolish na kutengeneza mchele ambao unaweza kaenda katika nchi mbalimbali za Ulaya. Hii ni dhamira njema sana kwako. Sisi kama serikali tutaendelea kukuunga mkono na tutaendelea kuwa na wewe bega kwa bega, kwa sababu tumeona umetengeneza ajira hapa zaidi ya watu 200. Ukienda kina mama kule wako watu zaidi ya 100. Ukienda huko kwenye kiwanda kikubwa nako kuna watu zaidi ya 100. Kwa maana yake ni kwamba unaendelea kuisaidia serikali kutengeneza ajira za wananchi. Na sisi kama serikali tutaendelea kuungana na sekta binafsi kuhakikisha kwamba tunaendelea kumlinda ili kuhakikisha kwamba aendelee kutengeneza ajira nyingi zaidi katika mkoa wetu wa Mbeya na nje ya mkoa wa Mbeya. Lakini nikupe pongezi za dhati sana kwamba unachukua bidhaa mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali ikiwemo Rukwa, Songwe pamoja na mkoa wa Mbeya kwa ujumla na Iringa. Hii maana yake inaonyesha jinsi gani unavyookoa wananchi wa mkoa wa Rukwa, Unachukua mpunga wao, unachukua choroko na mazao mengine. Kwa mfano hapa kuna mtama unatoka Songwe, lakini pia maharagwe yanatoka Sumbawanga na maeneo mengine. Maana yake tuseme tu kwamba Raphael Group ni ya kimataifa, ya ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo hongereni sana. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mchele bora na safi upo hapa Raphael Group, na waje wajitokeze kwa wingi. Na sisi kama serikali tunaendelea kuwatafutia masoko mengi. Wako watu wanahitaji mchele safi kabisa, tutakuunganisha nao ili uendelee kutoa mchele mwingi zaidi kutoa nje ya mkoa wetu wa Mbeya. Na sisi ni matajiri wa chakula. Mbeya ni matajiri wa chakula. Kwa hiyo hakuna uhaba wa chakula ndani ya mkoa wa Mbeya. Ukifika hapa kama unavyoona, hata afya zetu pia ni za kuridhisha. Usipokuwa mnene basi unakuwa mrefu kama Dr. Tulia Ackson Mwansasu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Hii gari inapeleka mchele Nairobi. Kufuatia kikao alichofanya Mama Samia Suluhu Hassan pale Nairobi kuhusiana na masuala zima ya ushirikiano wa kibiashara kati ya Tanzania na nchi ya Kenya. Sasa hivi watu wa Kenya wameamua kuja Mbeya kuja kuchukua mchele safi. Na mchele wetu sisi ni mchele wa kimataifa. Na ndio maana ukuta kila mmoja akitaka kununua mchele anasema huu mchele wapi? Wa Mbeya. Unapata soko kubwa, lakini ukisema mikoa mingine huwezi kupata soko. Kwa sababu gani? Mchele wa Mbeya ni mtamu, unanukia na pengine unaweza kusababisha hata maumivu ya kichwa kutokana na kuwa na harufu nzuri wakati wote. Na usikubali kusafiri na mchele wa Mbeya kwenye gari. Ukauweka huko nyuma kwenye kiroba, uandae Panadol au Diclopa. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Kwa jina naitwa Maria Masuba, nimetokea Tukuyu Kiwira Road, mkoa wa Mbeya. Tunashukuru sana kwa kutujengea kiwanda kiko karibu nasi. Tunafanya biashara na tumekuja kununua biashara, kununua mchele. Tunamshukuru sana kwa kutusogezea jirani. Na asante sana.
Naitwa Frank Mgaya. Mimi kwa jina naitwa Frank Mgaya, ni mfanyabiashara wa michele. Nashukuru kwanza moja waandishi wa habari pia na uongozi wa mkoa kwa kutembelea. Najua ni nafasi kubwa sana. Naamini kwa maelezo yetu, kwa maelezo na nafasi hii itapata tija nzuri kwa ajili ya biashara yetu hii, kuleta ufanisi mkubwa kwa ajili ya kulea familia zetu na kwa kupata kuingiza mapato makubwa serikalini kwa ujumla. Kwa hiyo niseme mimi kwa niaba ya wafanyabiashara wenzangu ninashukuru sana kufika kwenu. Ninaamini kufika kwenu kutatupa tija kubwa kwa ajili ya biashara yetu hii. Asante.